Sitaki kuongea juu yake, wacha nipatie fursa awaelezee, alafu daita mtu mwingine tena. Karibu John.
Bwana asifiwe. Hebu nipungieni mkono popote mlipo, nisalimieni tu namna hii. Bwana asifiwe. Majina yangu wale hamnijui, najulikana kama John Kibera. John Kibera, nimewahi kuwa mfungwa tarehe 17 mwezi wa pili mwaka wa 1990, ndio nililetwa hapa mara ya kwanza kuhudumu kifungo cha miaka 3. Baadaye nilikuja nikafungwa miaka zingine 5 katika gereza la Shikusa kule Kakamega. Najua maisha ya prison, naelewa shida ambazo mko nazo. Vile nimewaona hivyo, jambo ya kwanza nimewahurumia na zaidi nawaombea, kwa sababu Mungu atakuja kuwatendea jambo mzuri. Bwana asifiwe sana. Yule mtu hajafungwa huko na nje anasemaga mtu hajafungwa hajui kitu, lakini mimi mambo zote za ndani ndani nazielewa na ninajua mashida ambayo mko nazo. Bwana asifiwe. Ningependa kuwatolea my testimony, ushuhuda wangu kidogo. Najua kuna watu wameletwa hapa kwa sababu ni wahalifu, na kuna wengine wengi ambaye waliwekelewa kwa sababu sio nyote waizi, wengine waliletwa hapa kwa kuwekelewa. Nina haki hiyo. Mimi niko na miaka 40, 40 years now, na nimewahi kuwa mwizi, si kushinda nyinyi, lakini ni wizi international. Na ninaweza kuambia kitu moja, usijidharau kwa sababu uko jela. Yawezekana vile uko jela leo ni Mungu anakupurania plan B. Bwana asifiwe. Nimewahi kuwa mfungwa muda mrefu, mpaka sasa nimeandika vitabu. Huwa naalikwa mpaka kwa nchi zingine, South Africa, Ghana, kwenda kuongea na watu kama nyinyi. Sasa mimi niko na bana yangu ambapo ningependa hii bana nikufungulie, na ningepata watu wawili tu wanisaidie kunishikia, we mmoja na mwingine. Ningependa niwatolee ushuhuda ambao itaguza roho yako, na kama we ni mhalifu ama si mhalifu, another time I hope you remember me. Siku moja mimi ndio ulisikia mwizi ambaye alikuwa anafanya wizi ya kipekee sana. Anza na pandio alafu utakuja ukipindua. Nimewahi kuwa mwizi ambapo nilitambulika kama grave robber. Maana ya grave robber ni mwizi ambaye mulisikia alikuwa anafanya kazi ya kuiba kaburi na kubeba majeneza za watu na kuziuza tena. Na kulingana na shida ambayo nilikula hapa Kamiti, miaka niligishi hapa Kamiti, mimi najua shida brother. Nilikuwa kwa wageni ya firewood my brother, siku moja nimewahi kula shida mimi hapa. Kulingana vile nimewahi ishi na wafungwa huku na nikaona matatizo mengi kwa jela, mimi niliamua huko nje sitasumbua watu wakiwa hai, na ndio nikaamua badala ya kuwasumbua wakiwa hai, wacha niwapeage time mpaka wakufe. Vijana, na ningependa niwapee ushuhuda wangu kwa sababu nataka niwalete mpaka mahali vile Mungu amenibadilisha nikawa vile nipo. Hizo ni baadhi ya magazeti ambazo mlikuwa mnasoma, Nation, Standard, wakizungumzia habari ya John Kibera, mwizi wa kaburi. Sasa hii wizi yangu nadhani ndio ya kipekee kuliko wale wengine. Maybe ulipiga ngeta, maybe ukapiga duburungi. Hii yangu ilikuwa secret wizi plan. Jambo ya kwanza nilikuwa nanunua gazeti, nasoma hapo nyuma How Nation. Nikiona mteja kwa gazeti amewekwa nusu ya page, sasa najua huyo ni donga. Kuwekwa kwa gazeti si bure my friend. Na nikiona nusu ya page jioni, sasa nang'ara poa saa 12 ndio saa ya operation. Naja kwa maombolezi my friend. Watu wenyu wakianza kulia kwa maombolezi, niko huko na sura ya huruma. Kila kazi na sura yake, huko ni kuhurumia. Yawezekana vijana mko hapa mnaweza change by the way.
Kazi yangu kwa maombolezi ilikuwa ni kuandika amekufia wapi, najaza. Atazikwa lini, najaza. Jeneza yake itakuwa ya pesa ngapi? Kama hiyo mnaona hapo nyekundu ni ya 800,000. Na hata hiyo sio ya pesa mingi. Kuna ingine juzi walizika naye jamaa anaitwa Jenga Karume, nadhani ya Mungu kuona, ya milioni 18, na nikanyamaza tu, nimevumilia. Naenda hasara nikionaga. Tuendelee. Ai, vijana wetu nawapenda, na ndio leo nikasema badala huko nje, Churchill is my friend. Friend yangu sana, akaniambia Kibira, wacha nikupeleke Kamiti mahali ulikuwa mzee. Thank you, Churchill. Sasa my brothers, hii biashara yetu hata vile ilikuja kunuka, ilikuwa poa by the way. Sasa wakisema jeneza imezidi 100,000 kwenda mbele, nilikuwa napea familia yao 10,000. Biblia inasema panda mahali utavuna. Na ndio nilikuwa napanda na goja kuvuna. Wale muliletwa hapa mukuiba. Ndugu yangu, tulikuwa tunaandamana moja kwa moja mpaka mahali mwili utakapolazwa. Kulingana na hawa matajiri wako na pesa, ndugu yangu, maybe wewe hukujua hiyo job. Hawazikagi na mchanga. Mimi safi yangu nilikuwa nimeangalia, wanachimba kaburi, wanakorogea. Badala wamwage mchanga hawamwagi. Kaburi inawekwa baka tiles. Wakija wanateremsha mwili. Wakiita watu wakuja raundi waangalie, mimi na kikosi yangu tunakuja na huruma. Wajua wewe rara, tutaonana jioni. Ndugu zangu vijana, msijali, siku moja itafika. Jioni jeneza inakuja inatolewa slabu kando, usiku saa 8 kando haraka. Mtu anatolewa kaburi, anamulikwa ako na suti gani? Kama ako na suti poa, viatu poa, hakuna kumwachia. Biblia inasema ni vizuri kufuata neno ya Mungu. Binadamu walikuja duniani bila kitu na atarudi mavumbini bila kitu. Na ndio nilikuwa natimiza mapenzi ya Mungu kuwaregesha bila kitu. Turning point. Nimefurahi kuwatembelea. Hebu nisalimieni tena ndugu zangu. Mungu awape roho za kutulia. Turning point. Nikimalizia turning point. Mbona John nikawa hivi vile niko leo? Mbona John nikawa pastor? Mbona John nikaamua kuhubiria vijana? Hiyo ndio turning point. My brother, ni heri wewe uko hapa jela. Maybe mwenye mlikuwa naye huko nje alikufa. Mimi tulikuwa tunaiba makaburi watu 8. Na kwa hao wote watu 8 tulikuwa tunaiba majeneza na wao. Ni mimi tu nilibahatika kimungu Mungu. Hata wewe shukuru Mungu vile uko hapa, mingi ulibahatika kimungu Mungu. Siku moja utakuwa kule. Na kuombea. Kwa hao wote 8 tulikuwa tunaiba majeneza na wao. Waine ndugu yangu walinaswa wakiiba kaburi mahali panaitwa Maragwa. Wakapewa kichapo cha nyoka na watu wa Maragwa, baadaye wakateketezwa mzima mzima. Mimi niliona kwa news, waizi waine waliokuwa wameenda kuiba Maragwa kaburi wamenaswa na kuchomwa. Kuangalia akina Njoro. Sini hata ni bahati siku hiyo nilikuwa off. Bahati. Na unajua bahati ilikujia wapi? Mahali walienda wakachomwa, nilikuwa huko Monday, maombolezi, Tuesday. Wednesday kununua gazeti, kukawa kuna kazi mpya, kuna tajiri amekufa Buruburu. Nikaenda kusurvey hiyo job. Ndio ikaniokoa siku hiyo. Baada ya wenzangu waine kuchomwa, ndugu yangu tulibaki 4. Kumbe ukiona jambo, ukiona kitu mambo kama hii inaanza kwenda hivi, Mungu huwa anakataza wewe. After 6 months later, hiyo ni mwaka wa 2002 mwezi wa 7 tarehe 19, ndio mimi niliokoka mpaka leo. Siku hiyo ndio tulikuwa tumeiba jeneza Lang'ata ambayo ilikuwa imezika tajiri fulani.
Na baada ya kutoa jeneza, ile gari ya kubeba ikachelewa kufika. Saa 9 usiku gari hatuna. Saa 11 asubuhi hatujapata gari. Tukafa moyo. Tukawacha jeneza na uchungu mrefu ya kufanya hiyo kazi. Lakini kwa bahati nzuri, bahati mbaya, kufika kwa barabara Lang'ata, gari ya gazeti ikasimama. Jamaa moja marehemu akasema, si ndio hii gari? Najua mnajua vile kazi ya kuhijack, sijui mnajua mnaelewa. Tukahijack gari ya gazeti ya Nation. My friend, dereva kumbe alienda akaambia polisi, gari ya gazeti nimenyang'anywa. Wapi? Lang'ata. Saa ngapi? Saa hii. Ndugu zangu, polisi kusikia hivyo wakaitana, gari ya gazeti ya Nation over, over, my friend. Wacha niwaambie leo na utanikumbuka one day. Ogopa mambo mawili. Ogopa serikali wasiitane juu yako, na uogope raia wasiseme huyu. Hata ni heri raia, heri polisi kuliko raia. Nakwambia ndugu yangu, walitokea wote kwa barabara Nairobi. Bahati ya John Kibera mnasikiaga. Nilikuwa kwa gari ya gazeti pandi ya nyuma na panguza jeneza vumbi. Nikiwa mule ndani na panguza, wenzangu mmoja ndiye anaendesha gari. Kenyatta Avenue Nairobi saa 2 asubuhi. Ndugu yangu, is drama. Gari ya gazeti ilipigwa risasi zaidi ya 15. Mimi nikiwa ndani nilisikia convection. Pea, pea, ai, life my friend. Life. Nilikojoa makojoo yakaisha kwa mwili. Na baada ya risasi ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho kulia, jeneza hiyo hiyo tulikuwa tumeiba ndiyo ilinisaidia. Niliwaza haraka, wakifungua wapate nimekaa chini na jeneza hapa na wameua hawa na hiyo mgurumo, we unaonaje? Niliingia ndani ya jeneza ndani fasta na nikakufa nikakauka hea. Nikaona sijakufa kamili, nikakata pamba ya kando, nikauma hapa, nikazima roho hua. Hapo ndio niliitana mbinguni, nikaambia Mungu, ukiniokoa hapa naokoka Eva. Wewe unaweza iba tena. Eva, Eva. My friend, nikiwa ndani nimetulia kama maiti. Maajabu ya Mungu. Polisi walitoa zile mili ambaye wamepiga risasi, wakaweka maiti ya kwanza chini, wakaweka ya pili, wakaweka ya tatu. Na walipomaliza walifungua nyuma. Nilisikia kaka kaka kaka, nikakufa tena. Askari kuangalia ndani walishangaa kuona jeneza ya dhahabu, wakashindwa ni ya kazi gani. Wakamshawishi askari moja aingie aangalie imebeba nini. Bahati ya askari mwenye aliingia, Mungu naye ambariki. Nadhani maishani mwake hajawahi patana na maiti ikiwa serious. Aliingia kufungua jeneza hivi kwenda kulete kichwa, tukakutana ha. Unajua mimi namuona direct. Askari kuona maiti imemwangalia, akagongesha haya, akatoka akaambia wenzake ndani kuna maiti na inatoa jasho. Kwa jeneza kuna joto kali, unasema nini? My friend, Mungu ni mwema. Si walisema itolewe ipelekwe moshari, wakidhani mimi ni maiti. Ndugu zangu, nilivutwa mara ya kwanza, nikavutwa mara ya pili, wakiwa wamebeba juu, raia naye kungodoa macho kuangalia. Watu wakame pata news ni kupiga picha. Nikasikia wamesema si tuingize kwa Land Rover. Dhamiri naye ikaniambia wacha kusubaa, hawa ni watu na wamejaa hapa, na wakiona maiti imeamuka mara ya kwanza tauni, hawa mutaheshimiana. Live. Si niligonga jeneza nikiwa mkononi mwa askari sita wamenibeba. Nikagonga pea wakaachilia paragacha. Nikaruka nene wakasema shaitani. Polisi mbio, mimi mbio, raia mbio. Kila mtu na kwao. Teke teke. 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 We. Nimalizie ama nifikishe hapo?
Hi, my brothers. Nimefurahi kuwatembelea leo. Nimefurahi kuwatembelea. Mimi John, vijana, please. Mungu anatuweka. Mimi John ukiniona hapa, mimi ndio nilijipeleka mwenyewe kwa police station. Nikaenda nikaambia OCS, nimejilete nataka kuokoka. Akaniuliza kwani hapa ni kanisa? Nikamwambia ni mahali Mungu amenitoa. Wapi? Kwa jeneza hiyo. Ni wewe ulikuwa ndani? Ulikufa lini? Baada ya kuelezea OCS masaibu yalikuwa yamenipata, mimi niliwekwa ndani. Reta nilipelekwa mahakamani na nikastakiwa Makadara Court number 3 na makosa inaitagwa disturbing the dead. Kesi yangu ndio ilikuwa ya kipekee kusumbua watu waliofariki. Hey! We unaona sasa kotini nzuri kama hiyo. Nilidhani sasa ni maisha. Kwa bahati nzuri nikawekwa 14 days remand in Australia. Baada ya 14 days nilibebwa, askari jela ndio hawa, polisi ndio hawa, security hiyo unaangalia. Ai, niliona hapa hakuna nafasi. Saa 5 kamili nikaitwa wa kwanza kotini. Jaji akaniambia, John, unaweza kujitetea kabla hujahukumiwa. Ndio niliambia Jaji Mayona, mimi naomba msamaha. Niliona ni makosa kusumbua hii watu wakiwa hai, na nikaamua niwapee time mpaka wakufe. Jaji akaona hiyo ni point. Pia nikamwambia jaji, wenzangu walichomwa, wengine wakapigwa risasi, nikajipeleka polisi kwa hiari yangu. Jaji akanihurumia, jela miezi 6. Ndugu yangu, baada ya kutoka jela, after 4 months later, mimi John nilikuwa nimejenga nyumba ya ghorofa 5. Hiyo wizi ilikuwa na pesa. Amini usiamini, niliipeana kwa shule ya watoto mayatima na nikaamua kuokoka mpaka sasa. Sasa nafanyaga kazi ya kukomboa vijana kutoka kwa wizi mitaani Nairobi, Mombasa, Kisumu. Utanipata kwa crowd za watu nikijaribu kuonyesha uhalifu haulipi. Amen. Na siku mtaachiliwa hapa, muje tu ukifika Nairobi, pale Nairobi town, Kencom, ukifika Kencom Ambassador hapo utapata crusade zangu saa 10 jioni na kuoga na watu wengi, najaribu kuonyesha God can change people. Tangu wakati hiyo nimeoa, niko na bibi, nimekuwa nikifanya hii kazi ya kuhubiri, nimehubiri sana huko South Africa na nimetembea tembea. Rafiki yangu huyu anaitwa Churchill, nafanya kazi manager bank. Siku moja akaniambia, Kibira, hii story yako si story hivyo, taandika kitabu. Kuna kitabu kizuri sana hapa ambacho huyu mzee aliniambia, Kibira, sio hivyo tu, unaweza andika novel. Na ndio mpaka sasa aliyekuwa mhalifu ndio mimi huyu nimetoa novel ambayo inaonyesha we can change. Bwana asifiwe sana. We can change. Naweza penda hata kuwapea msome, sijui mkubwa wenu atasema namna gani. Naweza penda hata CD niko nazo nimetoa ambazo zinabadilisha watu. Hata wewe unaweza badilika. Hata wewe unaweza change. Bwana asifiwe. Na siku utatoka tu hapa, please my brother, mimi ni ndugu yako. Usikose kunitembelea pale town. Unitembelee, tuongee, tuzungumze, tujenge Kenya ya kesho. Bwana asifiwe. Na usione maisha yakiwa magumu hapa. Mimi nimekaa jela for 4 years, 3 years, miaka 7. Na sasa niko jamaa poa na unaona niko smart. Kwa hivyo hata nyinyi mtakuja kuwa smart. Msijali na ile shida mko naye, najua Mungu atawatembelea kama alinitembelea. Hebu vijana kweli nyinyi nyote mliofungwa, hebu inua mkono niwaombee. Mwenyezi Mungu, tazama nimetembea jela ya Kamiti. Mara ya kwanza nilikuja hapa nikiwa mfungwa. Mara ya pili umenileta hapa kuhubiria ndugu zangu hawa. Wengine waliwekelewa wakawacha mafamilia zao, wengine hawakuwekelewa, lakini wote wako pamoja. Mimi kama mfungwa wa zamani katika gereza hii, nawaombea baraka zako Mungu. Mahali uliponitoa, toa maisha ya hawa watu. Wakirudi manyumbani kwao kushirikiana na familia zao, uwe pamoja nao. Kilio changu Mungu, uwasaidie na magonjwa, uwaponye roho zao mpaka siku watatoka mahali hapa.